For the public consumption. G-Man is here.
Ni mwezi April tarehe 18, rapper 50 Cent kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alituthibitishia wazi kuwa haya ni makazi ya studio zake za G-Unit Studios ambazo hapa patahusika kuzalisha filamu, documentary, series, vipindi vya TV na kadhalika, na hii ikiwa ni hatua kubwa sana kwenye maisha yake, hasa katika engo hii ambayo ameweza kuweka nguvu kubwa sana kwa muda mrefu, ukiachana muziki na kujishughulisha na masuala ya filamu zaidi. So hizi ni studio ambazo zipo huko Shreveport nchini Marekani, Louisiana. And picha ambazo alizishare ni mazingira ama mandhari ya nje ambayo yanaonekana kuwa makubwa na ya kupendeza sana, akikaa kwenye meza moja na mtu kama Tyler Perry. Licha kwamba Tyler Perry yupo makilomita sana kwa studio zake kwa kubwa na maeneo tofauti tofauti, lakini kwa rapper 50 Cent naweza kusema hii ni hatua kubwa sana. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa G-Unit Studio ameweza kushare mandhari ama namna ambavyo studio hizi kwa ndani zinaonekana. Ama kwa hakika 50 Cent yupo serious upande wa filamu, na hii ni kutokana na namna ambavyo studio hizi zimeweza kutiliwa nakshi kwa vitu mbalimbali. Tazama, haya ni mandhari ya ndani, na naweza kusema huenda namna ambavyo zimeweza kuwa design, decors ambazo zimeweza kutumika humu ndani, hata wewe hajawahi ku experience kwenye macho yako. So hizi ni picha mbalimbali ambazo zinaonesha mandhari ya ndani. Tazama ofisi, tazama vyumba, sehemu za kufanyia editing, sehemu za watu kuketi, kujadiliana, ofisi na kadhalika. Kwa namna ambavyo zinaonekana, unaona kabisa hizi ni studio za kisasa ambazo 50 Cent ameamua kuwekeza na yote yote. Huku ndiko sehemu ambako anatengeneza pesa ndefu, and that's why ameweza kuwa na mamlaka kuwekeza pesa ndefu kwa kitu ambacho kina manufaa zaidi. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get